Msimamo namna ambavyo upo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ukiwa umeshika kasi sana, ni Simba hapo kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, nafasi ya kwanza michezo 15 pointi 40, Yanga nafasi ya pili michezo 15 pointi 39, Azam FC nafasi ya tatu michezo 16 pointi 36, Singida Black Stars nafasi ya nne michezo 16 pointi 33, Tabora United FC nafasi ya tano michezo 15 pointi 25, Fountain Gate nafasi ya sita michezo 16 pointi 20, Mashujaa FC nafasi ya saba michezo 16 pointi 19, JKT Tanzania, Dodoma Jiji FC pamoja na KMC na wote hawa wana michezo 16 na wana pointi 19, huku Mashujaa akiwa nafasi ya saba, JKT Tanzania nafasi ya nane, Dodoma Jiji FC nafasi ya tisa, KMC nafasi ya 10. Lakini kwa upande wa Coastal Union nafasi ya 11 michezo 16 pointi 18, Namungo FC nafasi ya 12 michezo 16 pointi 17, Tanzania Prison nafasi ya 13 michezo 16 pointi 14, Pamba Jiji FC nafasi ya 14 michezo 16 pointi 12, Kagera Sugar nafasi ya 15 michezo 15 pointi 11, Ken Gold nafasi ya 16 michezo 16 pointi 6. Hivi ndivyo ambavyo msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara huko hadi hivi sasa tukihitimisha mwaka 2024 kibabe zaidi, ushindani ukionekana kuwa mkubwa zaidi katika timu zote mbili, kusubiri nini hasa kitaenda kutokea katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara duru ya pili ya lala salama, tunaita hivyo duru ya lala salama, kuona nani ataenda kwa kupambana kuhakikisha kwamba anakuwa bingwa. Je, ni Young Africans kutetea ubingwa wao ama ni Simba kurejesha makali yao na kutetea ubingwa ambao wameupoteza misimu mitatu mfululizo? Ni swala la kusubiri kuona nini hasa kitaenda kutokea. Maoni yako ni muhimu, lakini kubwa tu usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.